Karibu tena kwenye somo pendwa, somo ambalo halitokuacha hivi hivi, lakini lazima likujenge kwa namna moja au nyingine. Naomba tu nikwambie, twende moja kwa moja kwa sababu introduction nishawahi kuisema kwenye kipindi cha nyuma, lakini haya maswala ni ya kuzingatia kwa sababu ni mambo madogo madogo, lakini yanaweza yakakufelisha. Naomba nikuulize, kwa nini wanaume wengi ndio wanapenda sana kufanya tendo la ndoa, lakini kwa nini mwanaume anapenda sana kufanya tendo la ndoa na mwanamke yoyote, lakini mwanamke yeye anapenda sana kufanya tendo la ndoa kwa mwanaume aliyemzoea? Haya maswali mawili inabidi uyapigie mstari na ujiulize kwa nini. Lakini mimi naomba nifunguke moja kwa moja kulingana na tafiti nilizozifanya na baadhi ya watu nimewashuhudia wakipatwa na hii hali. Ndio maana hata wewe pia nakwambia. Wakati nikiwa chuo nikichukua degree yangu ya psychology ya kwanza, tulikuwa tunasoma kuna kitu kinaitwa social psychology. Social psychology ndani yake kuna jinsi ya kusocialize, lakini kuna masuala ya mahusiano yalikuwa yamo mle ndani. Lakini yule daktari alikuwa anatufundisha, alikuja na kitabu kinaitwa Why Men Love Sex, Why Women Need Love. Ndo nikaanza kujiquestion kwa nini imekuwa hivi tafaruni kwa hivi. Lakini ukisoma yale yaliyomo ndo utakuja ujue vitu kama hivi. Lakini naomba niende moja kwa moja kwenye ile point ya kwa nini mwanaume anahitaji kufanya mapenzi. Ya, mapenzi ni muhimu, lakini kwa nini mwanaume ndo ameng'ang'ana na hicho kitu? Sehemu yoyote hata akifika sehemu yoyote ngeni, basi hata atataka kufanya mapenzi. Kama amerelax, mara nyingi ndo inatokea hali kama hii tafaruni, kitu kama hicho. Kitu cha kwanza, mwili wa mwanaume umeumbwa na tamaa, lakini swala la kupenda kwa mwanaume huwa linakuja natural kwa kutumia tamaa zake. Lakini hata ukichunguza wanaume wengi waliooa, atakwambia vipi, ukimuuliza vipi mke uliyemuoa ndio yule ambao umekusudia, of course kwa 70% watakwambia bana, sisi mahusiano yetu yalianza kama utani, lakini mwisho wa siku imekuwa kweli, kwa sababu yeye anaongozwa na tamaa na mwanamke anaongozwa na hisia. Hapo ndipo tamaa ya mwanaume ndo ilifanya yeye ampende yule mwanamke kwa namna moja au nyingine. Mara nyingi kwa namna yoyote ile, mwanaume akipewa au akifanya tendo la ndoa na mwanamke, mara nyingi ndo anajihisi kwamba yeye ndo anathaminiwa na amepewa kipaumbele na anakubalika kwa yule mwanamke. Mara nyingi huwa hivyo, na hata kama ukipiga, lakini tafiti zinavyoonyesha mara nyingi inatokea hivyo, na mwanamke anafanya mapenzi na mtu ambaye anampenda. Na naomba nikupe fact moja, ukikuta mwanamke kakucheat bila sababu, ujue kabisa mtu ambaye amekucheat naye basi alikuwa anampenda. Hawezi akatoa tendo la, hawezi akampa mapenzi bila sababu. Aidha atakuwa amebakwa, lakini asikudanganye kwamba nilipitiwa, shetani alinipitia. Lakini hapo kuna mekanizmu ya upendo imefanyika hadi yeye kujikuta kwamba amefanya mapenzi na yule mwanaume. Mara nyingi ndio inakuwa hivyo. Asanteni kwa kunisikiliza. Karibuni tena kwenye kipindi kijacho. Lakini wewe kama unapenda kupata masomo haya, unaweza ukasubscribe hapo chini, kuna alama ya kusubscribe, ukacomment pia, ukashare, ukaambia marafiki kwamba hii channel inajihusisha na mambo hayo. Au labda ukitaka kupata ushauri, nimeandika namba zangu hapo chini, unaweza ukanitafuta nikakupa ushauri wa bure bila kutumia gharama yoyote. Asante sana.